Mkwanja bwana, inasemekana Mkwanja ni Harmonize, kijana ambaye anajituma, anafanya kazi. Usiseme Sara ana hela, ana hela gani bwana?
Inasemekana hata zile milioni 600 alizolipa WCB zilitoka kule.
Ni za kwake. Alikuwa na mikataba na makampuni mengi, CRDB, Sayona, sijui Sigara, Walembasi.
Kauza nyumba. Sema aliuza hadi nyumba.
Walikuwa hebu angalia na miela yote, na mjumba upo kule mwingine Madale Mgorofa.
Na Jembe Jembe alimpa milioni 100.
Sijui unajua, lakini mimi najua investment watu walikuwa wamewekeza kwake, walikuwa wamewekeza hela nyingi.
Jembe ni Jembe naye alitoa hela.
Kikubwa mimi na nyinyi tuungane, kesho tukienda tukampokea Harmonize. Mnasemaje?
Ijumaa, Ijumaa.
Ijumaa tukampokeeni.
Okay, sawa. Swali ni kwamba Ibra amekuja lakini MacVoice amekuja muda mfupi sana, ameweza kuwa katika tuzo, lakini pia kwenye stream MacVoice kama ana stream nyingi kuliko.
Kwanza nichukue nafasi hii, umenikumbusha swali zuri.
Au ananunua.
Nimpongeze kwanza RAYVANNY. Naomba nichukue nafasi hii nimpongeze RAYVANNY kwa tukio lake kubwa alofanya. RAYVANNY alimcheki, jamani mbona mnanirukia mbio mbio?
Okay.
RAYVANNY nampongeza kwa kumtafuta Ibra na kuomba yeye na kijana wake kwenda kuperform kwenye show ya Ibra katika uwanja wa Nangwanda kule Mtwara. Ni jambo ambalo la heshima. Mimi nilimuita Ibra nyumbani kwangu nikamwambia usisimame sehemu ukaposti ukajivunia, huyu amekuheshimu, anajua uwezo wake. Kwa hiyo nimpongeze RAYVANNY na nimwambie kwa hii njia aloanzisha hii, nisikuficha nini, RAYVANNY na Next Level itakuwa. Yaani tayari akishaona opportunity amefanya na amefanya kwa moyo wake, amekwenda kumwombea msanii wake na yeye mwenyewe kaomba perform nyimbo moja, aperform nyimbo moja kisha amtambulishe Mark, naitwa nani? MacVoice. MacVoice amtambulishe pale, MacVoice aimbe nyimbo zake 3 4. Mimi nikamwambia Ibra usihitaji kumwambia nitakufikiria, yule ni mkubwa wako, ni kaka yako, mwambie imepita. Na inshallah kesho tutamposti yeye na MacVoice miongoni mwa watu ambao wataperform kwenye show ya Mtwara. Ni jambo la kujivunia. Mimi nimefurahi sana kwanza Ibra kupokea wito na RAYVANNY kukubali kwenda kupanua mziki wake. Na hivi ndio ninataka mziki wa Bongo Flava ukue. Na hivi ndio tunataka mziki wa Bongo Flava uvuke boda. Tuwapongeze hawa wasanii, wameamua kuleta mageuzi katika sekta ya mziki wa Bongo Flava. Tuwapige makofi kwa kweli.
Okay, sawa. MWIJAKU, umekuwa ni mtu ambaye una support kweli kweli na kiasi kwamba ni mzalendo, lakini tumeona Ray ameweza kuperform kule.
Ndio maana nimetaja lebo mbili kwenda kuomba kwenye lebo moja. RAYVANNY anawakilisha WCB, MacVoice anawakilisha Next nini? Next Level.
Next level.
Wameenda kuomba Konde Gang kwa Ibra kwenda kuperform kwenye show yake. Ni jambo la kujivunia. I'm so proud of him. Na inshallah kesho biidhnillah nitampost RAYVANNY. Amefanya ujasiri wa hali ya juu.
Lakini huko Hungary bado.
Okay, sawa.
Sasa hiyo show si ni kesho kutwa tu.
Sio kesho kutwa tarehe 27 leo.
Tunakaribia by the way.
Hata nini, hata ratiba hujui tarehe 27 leo. Atakuwepo hapa na
Okay, sawa.
Unataka kupendeza na kuwa na mwonekano wa kisasa? Basi Mehli Duble ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume kama vile suti na magauni yenye ubora wa hali ya juu kutoka Uturuki, Marekani na Italy, bila kusahau viatu, mikanda pamoja na mawigi original. Yes, kubwa zaidi, popote ulipo duniani unatumiwa. Wasiliana nasi kwa nambari hii ya WhatsApp alama ya kujumlisha 13312186042 au tembelea akaunti zetu za Instagram na Facebook Mehli Duble. Karibu upendeze, utambe mjini.